Kuhusiana na chanzo cha mali yake, simu unaomiliki, gari unaomiliki, nyumba unaomiliki, nguo unaovaa, umezipata katika njia gani? Swali hilo lina sehemu mbili, wa fima anfaq, na inawezekana umepata pesa katika njia nzuri, alhamdulillah, wafanya biashara, biashara halali, lakini matumizi yako yakawa si matumizi ya kidini. Jambo la kutafuta riziki ya halali ni wajibu, kuhakikisha unapata kipato kidogo, hata uingize 2000 kwa siku, maadamu hujamwibia mtu, hujamdhulumu mtu, si mali ya mtu. Hadha huwa al-afdal, kuliko mtu aseme analipwa mshahara mwisho wa mwezi milioni 2, milioni 3, lakini anafanya mambo ya haramu, anaiba pesa za watu, anadhulumu pesa za watu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasema katika aya Sura Al-Baqara kuanzia aya 169 mpaka 170, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaytan fa innahu aduwwun mubin. Enyi mlioamini, Allah anasema ya ayuha nnas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vilivyo katika ardhi vya halali vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, na wala msifuate nyayo za shaytani. Halal ni kile ambacho sheria imehalalisha, hata kama ni kidogo. Tayyib ni kizuri, sio najisi, sio kitu cha kupora, sio kitu cha wizi. Leo angalia sasa wewe, yaani mfumo wa pesa zako unazipita wapi? Hilo swali kila mtu anajua, wewe unajua. Tigo Pesa huko kumejaa, M-Pesa, benki, kila benki kuna akaunti. Uandae majibu ya namna ya chanzo cha pesa zako unazitoa wapi. Leo imefikia watu mtu mpaka anaua ili ajenge. Hiyo ni muumini, wewe uko serious wewe? Kuna mtu atubabaisha babaisha, sumbua sumbua, tumweke tumtangulize. Halafu baada ya wewe utakaa milele, wewe unaishi milele. Leo kuna mtu kimwambia achana na masuala ya riba, hataki kusikia. Anakwambia nataka riba nafuu. Hakuna riba nafuu kwa Uislamu. Hata iwe ni 1%, yani 1%, bado ni riba. Allah tabaraka wa taala asema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Alif na lam hapo ndio lugha ya Kiarabu ni alif na lam ya istighraq jinsi, hakutoki kitu. Umekaa na kanzu yako unaangalia kwenye taasisi za fedha za riba nafuu. Kuna riba nafuu ipo. Wewe ukiwa ni mtu na unaamiliana na miamala ya riba, andaa maswali. Na ndio maana waambia watu usije ukahurumika kumuona mtu amebeba gari nzuri, akanyumba nzuri, ukaona wewe pengine Allah amekusahau. Wewe kula mihogo ya kuchoma na maji, maadamu humuibia mtu, wewe ukiwa uko katika umekufa kifo kizuri kuliko mtu ambaye ingawa sa maasi, ingawa si haram, yani kuanzia kofia aliyovaa mali ya haramu, chakula chakula, juisi, friji imejaa, hakuna cha halali. Na miongoni mwa athari ya kula vitu vya haramu, vile vyakula vya haramu vinapenda kuwa mpaka moyo, yaani moyo hausikii, hausikii. Mtu yoyote anayeamiliana na nyama ya riba, yaani riziki zake za kukunja kunja, moyo wake umekufa. Wewe toa aya za Maka, toa aya za Madina, chukua hadithi za Sahihi Bukhari zote tumalize, nenda katika hadithi za Sahihi Muslim, chukua Sunan Tirmidhi, Sunan Abi Daud, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai, Daraqutni, maliza vitabu vyote, Musnad Imam Ahmad na Muwatta, inaingia huko mtoto kwa sababu moyo wake umekufa, unamwagiliwa vitu haramu. Kwa hiyo kila mtu angalie majibu. Kuuza matembele, kuuza machungwa si aibu, si riziki ya halali. Wewe kaa kwenye kiti unazunguka, air condition inakupiga, lakini tunaangalia namna ya hizo pesa unazoziingiza. Haya ni maswali ambayo kila mtu atakuwa na majibu yake. Swali hili lina sehemu mbili ambayo nimesema ni matumizi. Inaweza ikawa mtu alhamdulillah amefanya kazi ya halali, lakini matumizi yake si matumizi ya sawa. Sisi Waislamu kwa sababu tuna dini, tuna sheria, matumizi ya mali zetu na pesa tunapangiwa na sheria. Hakuna kusema mali hii ni mali yangu, siipangie, hamna hiyo, maadamu wewe ni Muislamu. Na ndio maana wale watu ambao waliamua kuishi wasiishi maisha ya kidini, al-mulhidun, wakasema hakuna Mungu.
Mlango wa kuambiwa hadha halal wa hadha haram, atakuisha. Ukipata mshahara wako, sheria inakuelekeza matumizi ya wajibu, matumizi ya sunna, matumizi ya halali. Hakadha. Leo kuna mtu Muislamu uwezo kwenda hija nao haendi, pesa zake anakonga wanawake. Mlipia mwanamke apartment ya mwaka mzima, kodi ya milioni 1 kwa mwezi, anamlipia mwaka mzima. Malaya mwanamke chaguo, amtoa mwanamke ampeleka Dubai, visa yake yani passport yake imejaa kwenda katika sehemu ya kufanya ofisi, kwenda Paris, kwenda Dubai, kwenda wapi? Hakuna visa inaonyesha kwamba alikwenda kufanya umra kwa fulani. Lakini wewe Muislamu kweli pesa unazopata ndio mazingira kama hayo? Umfuate umwambie bwana, hapa kuna kisima, watu Waislamu hapa kisima cha msikiti hapa maji ndio shida. Kisima kushima milioni 2, hapo sina hela mambo mengi. Huko pesa za kutumia kwenye mahoteli ya mitandao na kama nafanya ufuska na wanawake. Wewe mtu kama wewe, hadi maisha yako kwa uangalie. Tanguliza katika akhera yako. Hata yakuni matumizi. Leo kuna watu hawa wamejalia baraka. Kheri, Allah amesababu kusikia baraka maana yake ni kheri. Watu wanapata kipato kidogo. Lakini ukiangalia rundo la familia inayomtegemea. Yaani mtu analipa kwa mwezi 300,000, ana watu 20. Mwisho wa mwezi kila mtu anataka mtu. Lakini hakuna hamiliki mtu, hamdhulumu mtu. Leo angalia sifa ya watu wanaokula vitu vya haramu. Hata kanaa hawana. Ile kanaa hawana, ile kanaa ni kuridhika. Ndio maana mtu ni bosi na analipa mshahara mkubwa, lakini wewe kwa mshahara wako heshima. Kitu gani? Wewe mtu analipa 150,000, 200,000. Wewe unalipa milioni 5, milioni 6, mshahara wako unapiga chini hivi. Ndio sifa ya watu kama hawa ambao ni wanyonyaji. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kila mtu anaye wajibu wake. Ndugu yangu Muislamu, swali la nne ni kuhusiana na yani jismi wa an jismihi fima abla. Jismu maana yake ni mwili. Mwili huo mwili uliopewa siku ya bure bure tu na kazi. Wewe mwili wako unafanyia nini? Masikio yako unasikiliza kitu gani? Macho yako haya unatazama nini? Pua yako yanusa nini? Mdomo wako wazungumza nini? Miguu yako kutwa nzima unaenda wapi? Unashinda wapi? Mikono yako unafanyia kitu gani? Hakuna kitu kimekuja mchezo mchezo tu hapa, hakuna. Kila kitu utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa kila mtu angalie macho yake kutwa nzima anaangalia. Simu hizi, smartphone hizi ni moja katika sababu itakayoingiza watu katika moto wa Jahannam. Kuna watu wameingia kwenye zinaa kwa sababu hizi. Kaingia Instagram, kazi yake anachukua picha za wanawake kutwa nzima, bado lake imeishia kwenye ma TV. Leo kila mtu ametoka na TV. Hiyo TV inakuwa ni sababu ya kwenda motoni. Leo inafikia hatua leo wewe Muislamu umenunua TV ya inchi sio 50 umeweka ukutani pale, lakini ikawa ndio sababu mkeo na watoto wako hawaswali. Ukiona uko hivi TV kaing'oe pale, ila kaing'oe ile TV isije kuingiza motoni. Umewatafutia watu kitu ambacho yeye anafikia hatua hapo kuswali kwa sababu ya TV. Macho haya macho tumeambiwa tuangalie vitu vya halali. Ukiwa sehemu ya biashara, ukiwa ni barabarani, angalia unaangalia kitu. Sasa leo kuna watu wengi wao wamepewa mdomo wao, Allah amemjalia kuwa ni fasaha, mdomo wake anatumia kutukana watu, kudhalilisha watu, kusema watu vibaya, kusengenya watu. Sheikh, tumia neema ya mdomo katika kheri, soma Qur'ani kwa sauti nzuri. Wewe Allah amekujalia kipaji cha kuzungumza, zungumza maneno ya sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mtu ikiwa atajipa dhamana ya kulinda viungo viwili katika viungo vya mwanadamu, maana hivi viungo hivi ndio kama vile vinaongoza viungo vingine. Kiungo cha kwanza ni kiungo ambacho kipo katika baina ya taya ambacho ni ulimi. Kiungo cha pili ni kiungo ambacho kipo baina ya mapaja mawili. Hivi viungo hivi mtu akiweza kuvidhibiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye anampa dhamana kwenye janna. Leo ukisikia watu wanaiba, wanadhulumu kwa sababu mwanamke ataka rosheni, mwanamke haswali, kazi yake atakuunganisha kwa nywele. Wewe unaenda kuiba huko ili umtafutie rosheni, umtafutie mama mawili, umtafutie pesa kwenda. Yaani mtu anafungwa, kuna watu wa gerezani wamefungwa kwa sababu ya wanawake. Ukisikia wanawake kwa sababu ya kiungo hiyo kilichokuwa baina ya mapaja mawili, ndio kwa sababu watu wanafungwa, watu.
Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ulya atuwafikishe wote tuwe ambao tunafanya tathmini ya mwenendo wa maisha yetu ya kila siku. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.